Na mambo vipi mwanamichezo, karibu katika wasaa mwingine ambao unatukutanisha pamoja kwa ajili ya kuweza kuyawasilisha yale ambayo yanakuwa yamejiri katika sekta, katika swala zima la michezo kwa siku hii ya leo. Taarifa ambazo zimetufikia hapa kwenye meza yetu ya sports ya Wananchi TV ni kuhusiana na hili ambalo linaenda kufanyika ama hili ambalo limefanyika la klabu ya Yanga baada ya kuwa wamekamilisha usajili na mchezaji ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Jean Baleke. Sasa Yanga na mchezaji huyo tayari wameshakamilisha taratibu zote za usajili. Hii ni baada ya kuvunja mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad ya Tripoli. Amini Jean Baleke ana mkataba wa TP Mazembe hadi mwaka 2025, ila Januari iliyopita klabu ya Al Ittihad Tripoli ya pale Libya ilimsajili kwa mkopo wa mwaka mzima baada ya kulipa kiasi cha dola 100,000, na ni kama ada ya mkopo, hii ikiwa ni kama ada ya mkopo, ila klabu ya Young Africans wao wameingilia kati dili hili na kuvunja mkopo huo kwa kuweza kukamilisha na mchezaji huyo. At the end of the day, kwa sasa Jean Baleke ni mwananchi rasmi. Nipo na moja kati ya mashabiki wa soka nchini ambaye yeye pia ni shabiki wa klabu ya Simba. Baleke alishawahi kuchezea klabu ya Simba na alitumikia klabu hiyo, alifanya vizuri katika harakati zake za kuweza kukitumikia kibarua chake wakati amejiunga na klabu ya Simba. E bana, Sheikh Haji, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mwamba anadondoka mjini tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Ya, kwa upande wako kama shabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, shabiki wa soka, unauzungumziaje ama unaizungumziaje comeback ya Jean Baleke kwa kipindi hiki?
Amerudi wakati sahihi, naona atakuja kufanya vizuri pia.
Sawa, kwa Baleke yule ambaye tulikuwa tunamjua sisi kipindi hicho cha Simba, unadhani kuna kitu ambacho atakuja kukiongeza ndani ya klabu ya Yanga?
Ya, naamini atakiongeza kwa sababu kwanza alivyokuwa Simba amepata chansi chache na amefanya vizuri mpaka anaondoka kwenye klabu yetu. Pia alikuwa yeye ndo top scorer wa ligi ya kwa upande wa Simba. Kwa hiyo naamini kama atakuwa ameenda Yanga basi atafanya vizuri zaidi.
Hii haiwatishi nyie mashabiki wa upande wa pili wa watani wa jadi Simba na Yanga, hasa ukiangalia kile ambacho anakifanya sasa hivi mtani wenu?
Na sidhani kama inatutisha sisi washabiki wa Simba. In fact kwamba ni mchezaji mzuri lakini kututisha sidhani, hapana.
Hamuogopi?
Lazima sasa tujipange na sisi tutafute namna ya kukabiliana nao licha ya kuwa na wao wachezaji wao ambao mwanzo walisema wachezaji wetu wabaya, lakini sasa naona wanachukua wao naamini watawasaidia kwa namna moja au nyingine.
Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, wana Chama, wana Max Nzengeli, wana Aziz Ki, wana of course wapo wengi, kuna Pacome. Mtatoka kweli ama hamtoleta timu uwanjani?
Timu tutaleta uwanjani na kutoka tutatoka. Hamna timu ambayo haifungiki duniani. Ingekuwa hivyo basi timu ambayo ina wachezaji wengi au PSG isingekuwa inafungwa au Madrid lakini wanafungika. Kwa hiyo hamna timu ambayo haifungiki au hamna timu ambayo nzuri kiasi kwamba haiwezi kufungika, au ni kwamba sasa wangekuwa wanacheza dunia nyingine huko. Lakini kama wanacheza hapa hapa duniani na ligi hii ya Bongo, watafungika tu fresh. Hata wangekuwa na Ronaldo au nani, timu kufungika itafungika tu. Kwa hatutishi sisi washabiki wa Simba.
Mna mtu ambaye anaweza akamsimamisha Chama, mna mtu ambaye anaweza akamsimamisha Jean Baleke kwa kipindi hiki, hasa ukiangalia Inonga hayupo kwenye kikosi, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na experience na soka la Bongo.
Shemalon Fondo yupo pale mwamba kabisa, mwisho wa matatizo, na tunaamini kwamba na usajili mpya kuna kazi, kuna hao wengine wamkuja wapya wapya. Kwa mimi naamini tutaweza kuwazuia tu. Hata wangekuwa na nani bado wangeendelea kuzuiwa tu. Hamna, yani hata kwamba hawa wanafunga tu kila siku, hapana. Tutawazuia na tunaweza kuwamudu.
Mnaendelea pia kufanya sajili kwa sasa, unazizungumziaje sajili za tajiri, hasa leo pia mmetambulisha mchezaji mwingine?
Na sisi tunafurahia sana kwamba kuja leo kiungo mkabaji mzuri sana na anacheza hapa ligi ya Bongo na tunamuona yuko vizuri, kwa na imani ataongeza kitu kwenye Simba yetu ambayo tunaelekea Pazuri sasa.
E bana, hayo ni machache ya moja kati ya mashabiki wa soka nchini. Shehaji ametoka kusikika kwa kile ambacho amekizungumza kwa upande wake, lakini kwako wewe ambaye unatufuatilia kupitia Wananchi TV, unaweza kutuachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuacha maoni na kisha tuendelee kuwa pamoja kupitia Wananchi TV. Mimi naitwa Manon, tukutane wakati mwingine na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X ni @WananchiTV. Chao.